Huwezi kutoka tu kwenu Mbagala ukaja Kariakoo kuwa winga.
Ndio.
Lazima uwe na uzoefu wa kutosha wa Kariakoo. Aidha, mawinga wengi walikuwaga ni wenye mitaji wakafilisika. Sasa kwenda kurudi mtaani kukaa bila shughuli inakuwa ni tabu. Inabidi akae huku Kariakoo, anajua mfumo wa kazi unavyokwenda. Lazima ujue mfumo wa kazi, huwezi kutoka hapo ukakimbilia Magufuli Terminal kupiga kuuza tiketi, kwa sababu hujui mfumo wa tiketi zinauzwaje. Kwa mimi nafikiri, ndugu mtangazaji, hawa mawinga hawa ni wasaidizi wakubwa sana wa wafanyabiashara. Ni ubinafsi tu wa kwetu sisi wafanyabiashara ambao umetukaa sana. Mimi mwenyekiti, ndugu mtangazaji, mimi nimekaa hapa Kariakoo muda mrefu sana. Huku kulikuwa kuna kaga mapanya. Mtu akikupora hapo Msimbazi hapo, akikimbilia upande ule mwingine usubutu kumfuatilia. Kwa mimi najua wafanyabiashara kwa namna zao walivyo ni ubinafsi, kwa sababu yeye ana duka kubwa, ana store. Wewe unapigiwa na mteja wako toka Morogoro, anakuambia Roki, nitafutie t-shirt ngapi, nataka dazeni 20. Unakimbia mara moja kwa Mpemba, unamwambia naomba t-shirt dazeni 20, shilingi ngapi? Ni shilingi 6,000 sita. Yule bwana umemwambia ni 7,000 saba. Ukamfungia mzigo, ukaleta, ukachukua ule mzigo, ukamfungia, ukamtumia. Sasa kosa liko wapi hapa? Huyu mfanyabiashara amedhulumikaje wakati yeye mapato yake alishapata na duka lake na risiti ni ya kwake amekupa, wala hujatoa risiti yako? Hebu tusaidiane.